Nilipomsikia rais akiulizwa swala hili jana, alisema ndio, kuna mahindi yameagizwa, kuna mchele utakaokuja na kadhalika, lakini hiyo ndio suluhu? Je, mbinu ambazo zinatumiwa na serikali kudhibiti hali ya uchumi zinafanya kazi?
Unajua shida saa hii the current government iko nayo ni madeni mingi. Ukumbuke the government of saa hii iko na close to 1 trillion pending bills. Kwa hivyo kama na we collect almost 2 trillion, by the way. That means pesa mingi zenye zingesaidia mwananchi zinalipwa madeni, lakini hiyo sio hoja. Mi naona serikali ibadilishe njia ya kufanya kazi. Unajua tuko na shamba kubwa sana hii nchi yetu ya Kenya, na watu wengi wako na mashamba. Kwa hivyo tukizingatia ukulima, unajua si shida kuu ni njaa, na nashukuru Mwenyezi Mungu sababu mvua imeanza kunyesha. Unajua kiangazi naye ilisababisha maisha yakakuwa ngumu, lakini ukiangalia the government saa hii ilitoa subsidy kwa unga ikaongeza kwa fertilizer. Kwa hivyo naamini kwamba matokeo katika ukulima raundi hii itaongeza uzao na njaa itapungua. But the government must be having very good systems of working for them to lower the living standards za wananchi wa Kenya. Number one, wa provide job securities. Najua watu wengi hapa nje hawana kazi, na ukweli kwamba kama una kazi, ukiamka asubuhi, kama una mahali unaenda kufanya kazi upate riziki yako, automatic utaishi njaa. Kwa hivyo maisha yatakuwa ngumu. Wacha angalie vitu viwili kwangu: how to boost agriculture system in this country na how to reduce unemployment. Akisolve hizo vitu mbili, nchi yetu haitakuwa na shida mingi. Kwa hivyo number one, ningeonelea kwanza tupitishe sheria katika bunge tusiwe na idle land. If you go to other developed countries, serikali imesimamia mashamba, imelima ngano, imelima chakula, imeelewa shida za hiyo nchi. Kwa hivyo Rais Ruto saa hii anatakikana aelewe shida ya Mkenya. Na ukianza saa hii kwenda Kisii ama kwenda Mombasa ama kwenda Nakuru, unapata shamba kubwa sana imelala. The government must be in charge. Kama uko na shamba eka 10, make sure unalima. Kama hulimi unanyang'anywa.
Na natumai wewe ndio utapeleka huo mswada bungeni. Nitakuwa nikifuatilia nione kama utaupeleka.
Hiyo hiyo nayo mimi naona hivyo, sababu if the government will take agricultural sector iwe the backbone, let me tell you, tutasuluhisha shida mingi sana hapa duniani because agricultural sector ita create employment, unanielewa, ita reduce food shortage, tutakuwa na chakula mingi sana. Kwa hivyo hiyo ikikaa chini ikianza kuzingatia itasababisha kwamba Wakenya wengi hatutakuwa na njaa.
Lakini nini pia kitawapa